Nilimpenda pita kiasi, ila kunipa nafasi, I wonder na nigasi, na nifanya niwe na tresi. Nilifanya lichotaka, ila leo ananitupa, na niacha nateseka. Naitwa Buta Juma, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Buta Juma ni jina langu la vyeti, jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu. Jina la kisanii naitwa BJ Juma, ni msanii wa Bongo Flava na mziki wangu naufanyia hapa hapa mkoani Kagera, manispaa yetu ya Bukoba mjini, na nipo hapa kwa ajili ya kuelezea why wasanii wa mikoani au wasanii wa mkoa wa Kagera hatutoboi au hatutoki, hatui maarufu kama walivyo wasanii wengine.
Okay.
Zipo.
Kabla hajaendelea, pengine hajaingia kwenye hiyo mada ambayo of course imetukutanisha, tumjue kwanza BJ Juma alitokea wapi, ameanza mziki lini na ni mziki wa aina gani hasa ambao anahusika nao?
Yeah. Ya, kama nilivyotoka kuongea hapo, mi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma na mziki, aina ya mziki naofanya ni Bongo Flava. Najua kwenye Bongo Flava kuna vitengo vingi, kuna R&B, kuna hip hop na aina zingine za nyimbo, lakini mi nafanya hip hop ambayo kama wanavyofanya kina Joh Makini, Stamina na wasanii wengine. Kwa mimi ni aina ya hip hop singer.
Ni lini hasa ulijigundua kuwa una kipaji cha mziki?
Ya, nakumbuka ilikuwa ni 2009, nipo primary hapo shule ya msingi Mikamba. Nilijikuta tu naimba naimba, lakini nafikiri wakati huo aliyekuwa hiti wakati huo alikuwa ni Best Nasso. 2009 ukiwa ukimsema Best Nasso alikuwa ni msanii ambaye Tanzania nzima alikuwa nafahamika, walikuwa nakimbizana yeye na Chief Maker, lakini the way alivyokuwa naimba Best Nasso nilivutiwa, lakini sikupenda kama alivyokuwa naimba kwa upande wake. Unajua Best Nasso aimbe hip hop, yeye anaimba Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nikawa naimba tu hip hop, lakini pia wakati huo wakina Joh Makini walikuwa ni wa moto, kina Chid Benz walikuwa ni wa moto. Kwa hiyo niliegamia upande huo kwa sababu ni napenda sana kuimba hip hop. Yeah.
Okay, kipindi hicho ulikuwa shuleni kama ulivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo ulianza kufanya mazoezi ya kuimba shuleni. Rasmi uliingia kwenye tasnia lini, kwa maana ya kwamba kuanza kurekodi sasa na wewe ukajitambulisha na kujitambua kama msanii?
Yeah. Yeah, kweli kabisa. Rasmi nilianza kuingia studio nafikiri 2015 ndo niliingia studio kwa mara ya kwanza, na wakati huo nilikuwa nipo Mwanza, sehemu moja panaitwa Buhungu. Kwa hiyo nilianza kufanya wimbo wangu wa kwanza, wimbo ambao ulinifahamisha sana kwa sababu wakati nipo Mwanza nilirekodi, nikarekodi, ni baada ya kumaliza kurekodi nikaja hapa Kagera, nikapeleka kwenye media tofauti tofauti za hapa. Na huo wimbo ulikuwa unaitwa Mkosi. Ni wimbo ambao ulinifahamisha sana kwa manispaa ya Bukoba mjini na Kagera kwa ujumla.
Okay, tunaweza kupata kionjo pengine cha wimbo huo ili pengine hata wale ambao kipindi hicho wanaosikiliza kwa mara ya kwanza ndio wajikumbushe kuwa ndio ulikuwa ujio wako pengine na ujitambulisha kwako kwa muziki.
Yeah. Nilimpenda pita kiasi, ila kunipa nafasi, I wonder na nigasi, na nifanya niwe na tresi. Nilifanya lichotaka, ila leo ananitupa, na niacha nateseka, hashibije nangaika. So ni wimbo ambao watu waliupenda sana, waliupenda sana, japokuwa nilichelewa kufanya video, lakini tayari wimbo huo una audio na video.
Ndio.
Yeah.
Mpaka sasa hivi na ngoma ngapi ambazo tayari umerelease, kwa maana ya kwamba umeenda studio umerekodi na tayari ukazitambulisha kwa jamii?
Ya, ni ngoma saba. Ni ngoma saba, na kati ya hizo ngoma saba ni ngoma nne ndo zina video. Lakini ngoma moja sijaiweka mtandaoni. Yenyewe bado ipo store, lakini video zingine zipo mtandaoni.
Kwenye ngoma hizo zote saba unajiona kukua?
Ya, najiona kukua kama hivyo. Unajua mtu ananiona kupitia TN TV, si kitu kidogo, sababu ningekuwa sifanyi mziki na watu kunifahamu, nafikiri TN TV channel isingenifuata, lakini imenifuata kwa kuwa wanajua ninachokifanya, watu wanakipenda, ndo naweza kusema ndo sababu wao wamenifuata. Unaona kama nimekuwa kabisa tofauti na 2009, 2010, 11, 12 mpaka leo 2024. Naona nimekuwa kabisa.
Ndio.
Tasnia imekupokeaje? Yawezekana umeingia kwenye tasnia yenyewe, imekupokeaje tasnia?
Ya, ni kweli tasnia, kwa hapo naweza kusema mashabiki wamenipokea vizuri kwa sababu mtu ananipigia simu bana, ngoma zako nazifuatilia, nimependa. Mfano juzi kati tu nimeachia video yangu ya Foleni. Leo ni siku ya tatu, video hiyo ina watazamaji 500. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenitia moyo kwamba watu wanakifuatilia, lakini licha ya hivyo watu wana request audio zangu kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri wamenipokea kwa uzuri, na hii ni kutokana na the way ninavyoimba. Unajua mimi naimba tofauti na wasanii wa hapa. Sasa kuongea kwamba wanaimba vibaya, no. Wao mara nyingi wanatumia lugha ya asili.
Lugha.
Kwa hiyo mimi naimba kwa Kiswahili. Sio kwamba sijui lugha ya asili, naijua, lakini sasa unapozama huko ina maana unawaambia wenyeji wa wilaya yako au mkoa wako. Kwa hiyo mimi naimba kwa Kiswahili, nafikiri ndio chanzo kikubwa cha mashabiki kunipokea kwa uzuri.
Tasnia ya muziki ni tasnia aina gani? Ni tasnia ambayo pengine wakikwambia uizungumzie kwa kipindi ambacho umekuwemo, ni tasnia ngumu, nyepesi, yenye uvumilivu, yenye nini? Ni ipi, namna gani unaweza ukaizungumzia tasnia ya muziki tangu umeingia?
Da, kwa ni naweza kusema ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu kumekuwa na changamoto. Sasa producers wetu kidogo siwaponde, lakini tunaowapelekea nyimbo. Unajua mimi ni mtu ambaye kidogo najuana na mapresenter wengi sana Tanzania, wakubwa tu. Lakini sasa unapo msendea wimbo, yeye anakuambia producer kidogo hayupo kwenye ubora, lakini quality kidogo inakuwa ni ndogo sana, na hiyo ni kidogo na tukatisha tamaa sisi ambao hatujawa famous kama walivyo wasanii wengine.
Quality.
Lakini pia kuna ile kukatishwa tamaa. Yaani katika wasanii ambao wanaokatishwa tamaa, mimi naweza nikasema ni namba 6, kwa sababu mtu unaweza ukamwambia although nimeachia video yangu au nimeachia audio yangu, anakuambia wewe nitumie bana kupitia Bluetooth. Sasa unaangalia umeenda studio kurekodi, umeupeleka YouTube, yeye anakuambia nitumie kupitia Bluetooth. Lakini changamoto nyingine ni ile mtu anakuambia face to face kabisa, mbele ya watu wengi kabisa, wewe huwezi bana, wewe ni bora uendelee na michezo zako unazozifanya. Kwa hiyo changamoto hizo tunakutana nazo sana, lakini ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa, nafikiri shughuli yoyote ile unaweza ukaiacha kwa siku moja, lakini naendelea kupambana, najua one day yes, kama Mungu ataamua kuandika yes.
Moja ya changamoto ambayo inawakabili wasanii wa muziki walioko mikoani ni pamoja na namna gani ya kutoboa kutoka kwenda kufika ambako pengine walioko Dar es Salaam na miji mikubwa wamefikia, au namna kutoka kwao ni tofauti na ambavyo wanafanya watu wasanii wa mikoani. Nafikiri na hapo ulikuwa umeshaanza kuzungumzia changamoto. Generally, wewe una muda kidogo kwenye tasnia, unafikiri kipi ambacho ni kikwazo kikubwa kinachopelekea nyie kutoboa?
Mimi naweza nikasema kuna vikwazo viwili kwa upande wetu. Kwanza ni pesa, kwa sababu media kubwa au kuwa msanii mkubwa lazima uwe na pesa, kwa sababu studio zetu hizi za wilayani, mkoani, kwa level ambayo kwa sasa mziki ulivyo kidogo inaweza kawa ni changamoto. Ukiangalia unapopeleka wimbo wako sehemu fulani, sintotaja, wakisikia tu mfano umesikia Liza, yani wakisikia tu Liza, yani media yote ile kubwa lazima icheze. Sikia tu Touch, yani lazima media yote icheze. Hiyo ni moja. Hatuna pesa za kwenda kurekodi kwenye hizo studio za wasanii ambao tumezoea kusikia nyimbo zao. Pili, nafikiri bado tu Mwenyezi Mungu hajaamua. Unajua kila kitu kimeandaliwa Mwenyezi Mungu. Yeye akiamua tu kwamba hata kama ni unarekodia hapa hapa na unaweza ukatoboa. Sababu hizo ni hizo. Nafikiri Mwenyezi Mungu hajaamua, lakini pia na pesa nayo ni chanzo. Studio kidogo ni changamoto kwa media kubwa kupiga nyimbo zetu.
Tumeona wasanii ambao wanaingia kwenye tasnia na kukua kwa haraka sana sana wanakuwa na management ambao inakuwa na watu ambao hasa wanaujua muziki.
Yeah.
Vipi kwa nyie wasanii wa mikoani, mnakuwa chini ya management au ni nyie wenyewe kujitafuta na kujipeleka studio?
Da, wasanii tulio wengi wa mikoani ni tunajitafuta wenyewe. Hatujawa na management ambayo inaweza katu boost kutusogeza mbele, kwa sababu bado kwa mikoani kuna uelewa kidogo mdogo kwa mtu kujitokeza kwamba amshike fulani, amshike BJ Juma kwamba anaweza kufanya naye kazi. Bado changamoto bado ipo. Nafikiri pia wao peke yao nafikiri sijui sema hawana pesa au labda wanatudharau, I don't know, lakini nafikiri Uelewa
Au pengine hawaja uelewa wa mziki, wanaona wakiwekeza kwenye mziki watapoteza.
ya kama nilivyosema yani hawajapata ile hawajapata somo la kwamba ukiwekeza kupitia mziki kwamba unatoboa. Hata ukiangalia Platnumz, Harmonize, hao wana management ambazo wao wanaelewa mziki. Hata kama mtu ametoa mziki hujamlipa, lakini anaelewa atatoa wimbo mwingine utakuja kumlipa. Nafikiri education ya mziki watu wa mikoani hawajapata. Lakini nafikiri tuendelee kufanya kazi then sisi tutafika mbali. Tunafikiri changamoto ni hiyo.
Ndio. Nini ambacho pengine unawashauri sasa wadau huenda hawajaelewa, pengine mnajaribu kuwafuata kama wasanii na kuwaelezea, au ndio hivyo mnasubiri mfate? Na kama hawapo, vipi swala la nyie kuweza kupata sehemu za kufanya kazi, kwa maana kwamba kupata shows na vitu vinginevyo, mnawezaje kufanya hivyo?
Ya, tunawafata sana. Naweza kujizungumzia mimi BJ Juma, nimewafata watu zaidi ya watano wenye pesa zao kabisa. Wanamuelezea bana, mimi ni msanii, anakuambia haya video iko wapi, unamuonesha. Basi naomba basi kwa kuwa wewe una Mwenyezi Mungu kakujalia, naomba basi unishike ili niweze kuwa famous kama walivyo wasanii wengine. Anakuambia kesho uje, ukienda kesho, wiki ijayo uje, wiki ijayo ukienda nakwambia mwezi wa kwanza uje, mwezi wa pili. Sasa kidogo unakata nini tamaa, unaachana naye. Lakini pia kuhusu show, yani mimi nafikiri kwangu kidogo inaweza ikawa ni changamoto kufanya show za hapa. Show za hapa yani sijui nisemeje, wasanii wengi tuna wa mkoa huu tuna yani hatupewi haki yetu, hatupewi heshima yetu. Wewe mtu anakupigia simu, naomba labda uje Buyango, anakuambia labda uje Buyango, anakuambia nitakupa 50,000. Sasa 50,000 humo humo utoe nauli ya kwenda, nauli ya kurudi. Alafu anakuambia masuala ya kulala utapambana nayo mwenyewe. Nimekataa sana show za namna hiyo. Mno, nimekataa sana kwa sababu sio kwamba hela ni ndogo. No, nyumbani na waachaje? Ukiangalia wasanii wengi wa tulivyo wengi tuna familia. Sasa 50 nitoe nauli kwenda na kurudi, kula na kulala. Sasa show za hivyo nimezikataa sana kwa sababu kidogo ni kama wana tudharau, hawatupi heshima yetu sisi wasanii wa mkoa huu. Yeah.
Pengine tunapoelekea ukingoni, tumekuwa tukishuhudia kwingineko kwamba inapotokea akaja msanii mkubwa, kuna wasanii akina Stamina wa aina ya muziki wako, kuna akina Billnass na wengineo. Inapotokea wakaja kwenye mkoa husika, wamekuwa wakiwatafuta wale wasanii wenzao walioko mikoani kwanza, pengine kuonesha tangulizi na kadhalika. Huku imekuwa ikifanyika hivyo, pengine kuwakutanisha, hata pengine majukwaa yakawakutanisha na wasanii wakubwa ambao wanabahatika kufika hapa.
Yeah, imekuwa ikifanyika lakini imekuwa ikifanyika kwa dharau. Unajua? Yaani tuassume labda amekuja Joh Makini. Anakuja labda wiki ijayo tuseme, anakuja labda Ijumaa ya wiki ijayo. Atakuwa na mimi uniandae. BJ ya Ijumaa tutakuwa na Joh Makini sehemu fulani. Are you ready to be there? Yes, mimi ndakwambia ndio au hapana. Sasa Stamina amefika leo, labda Stamina amefika leo. Afu amefika leo show ni usiku. Wewe unanipigia simu saa 2 usiku. Siwezi kuja kwa sababu hujaniandaa, na hicho ndio kinachotukumba sisi wasanii. Yaani wasanii wa hapa ni tumejilesi sana, yani tumejilesi sana. Hatuandaliwi, hatupewi heshima yetu kuandaliwa kwamba anakuja Stamina labda siku 4, 3 au wiki ujiandae. Hakuna. Mtu anakuambia saa 2 usiku uje sehemu fulani utaanza kuimba kabla ya Stamina kuimba au kabla ya Joh Makini kuimba. Sasa kidogo hiyo ya kunishtukiza, mimi ni huwa nakataa, na niwaombe tu wasanii wenzangu tutunze brand yetu. Yaani sio mtu anakukurupua tu.
Leo mpewe hadhi yenu, sio?
Ya, tupewe heshima yetu, tupewe hadhi yetu, si kama wasanii wa mkoa huu. Sio kwamba wao watuite, huwa wanatuita, lakini huwa wanatuita out of time, yani muda umeshaisha kabisa.
Nje.
Yaani kama vile BJ lazima aje tu. Mimi hizo nyingi nimezikataa sana. Yeah.
Sawa, bila shaka wamekusikia. Na unafikiri tunampataje BJ Juma, kumpata, kumsikiliza na kufanya nini? Ni platform zako, social media platforms zipi ambazo uko nazo ambazo pengine mtu anaweza kufuata huko akakuweza kufuatilia na kufahamu?
Yeah, kwa nianze na Instagram, napatikana kama BJ Juma. B ambayo haina mtoto, J ambayo haina mtoto, Juma unaandika kama kawaida ilivyo Juma. Na TikTok ni BJ Juma, hivyo hivyo kama nilivyotoka kuongelea.
Instagram, lakini Facebook ni BJ Juma, hivyo hivyo kama nilivyotoka kuiongelea TikTok, lakini pia YouTube hapo ndo kidogo kuna kaurefu kidogo, ni BJ Juma Music. Ukiandika tu hivyo nafikiri mlolongo wa track zangu zote, video zangu zote, audio zangu zote, interview zangu zote utaziona hapo, napatikana kwa namna hiyo.
Pengine tumalizie kwa kionjo cha wimbo wako mpya ambao uko sokoni tuseme kwa sasa, lakini pia waambie watu baada ya kionjo hicho ni namna gani wanaweza kufikia wimbo huu na kutizama pengine kwenye video, lakini pia kusikiliza audio.
Ya, niombe fans wangu, shabiki zangu kwamba tayari nimeachia video yangu mpya ya wimbo uitwao Foleni, na naomba usikilize kidogo, then nitakwambia jinsi gani unaweza ukaitazama kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. 1998 saa 9 mwingine saa 8 unabadili vitasa asebene bado unafanya sensa, ngoja tuone kila chenye mwanzo kina mwisho, utapata vikwazo na vitisho, kamuulize Trezo, vichekesho wana mengi mawatu day leo na kesho, try move kwenda na muda, napiga simu eti upo Sumbawanga na kuluu kwenye mtu umejikinga, usawa huu bora chaguo la Tanga, badilika unakokwenda siko, usije karilika, msemaji wa soko watakucheka wale besti zako, ukipata ugonjwa mama chako. Hiyo ni track ambayo video tayari ipo YouTube. Unaweza ukaenda pale.
Unazungumzia nini wimbo?
Ujumbe wa huo wimbo ni kwamba foleni kila mmoja anaelewa kuna foleni ya gari, kuna foleni ya sokoni kwamba mtu anaenda kuemea sehemu fulani, sasa amekuta watu kibao, lakini pia kuna foleni ya mapenzi. Unaweza kuwa una binti mmoja wewe ukafikiri kwamba upo peke yako. Mzee, tumepanga kama mnyororo. Kwa hiyo jina la track hiyo ni Foleni. Nafikiri kwa uelewa zaidi, unaenda pale dondoka YouTube pale, andika BJ Juma Foleni, utaweza kuiona hiyo video, utaenda kushuhudia ni foleni gani ambayo nilikutana nayo kwenye video hiyo. Shout out.